Ukifungwa na hizi kamba za kuzimu, maisha yako yatakuwa ya shida, maisha yako yatakuwa ya tabu. Si neno liko wazi hapo? Maisha yako yatakuwa na huzuni. Kwa ukiona una huzuni, ukiona una shida, ukiona una tabu, manake una kamba za kuzimu zimekuzunguka, umevingirishwa kamba za kuzimu. Kuna familia moja nilienda nyumbani kwa ajili ya kuwafanyia maombi ya ukombozi, maombi ya ukombozi, maombi ya ukombozi. Jana nilikuwa Handeni siku ya juzi Ijumaa, baada ya kumaliza mambo mtu moja moja hapa nikaondoka. Nilienda Handeni saa 8, tumefanya huduma mpaka saa 7 usiku, saa 6 usiku, muda wote. Baada hapo tukaanza safari saa 6 mchana jana, mmelisikia wapi? Redioni, mpaka saa 10 usiku tena ndio umeme ukatukatikia. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Lakini niliona ni familia ambayo kuna joka limewavingirisha familia nzima. Baada ya kuwavingirisha familia nzima, wakaanza kufa mmoja baada ya mwingine kwa magonjwa yanayofanana. Walinifuata hapa siku ya Jumatatu asubuhi, wameleta baba hawezi kutembea, mikono imepinda, miguu imepinda, imeishiwa nguvu, kuongea naongea, lakini hawezi chochote, shingo imekaa upande hivi, ufahamu upo, akili ipo, kila kitu iko vizuri, kuongea naongea, lakini mwili wake hauna nguvu. Wamehangaika Muhimbili, imeshindikana. Wamehangaika waganga, imeshindikana. Wamemleta hapa siku ya Jumatatu, nikaona joka wamevingirishwa na joka kubwa sana. Ni joka na meza mmoja baada ya mwingine. Wakaniambia wana wiki 2 wametoka kuzika mtoto wa miaka 23 kwa magonjwa haya anayoumwa baba, naye kuishiwa nguvu, na akawa kama amepoza, lakini hajapoza. Maana kuna utofauti ambao ni kwa mtu aliyepoza na yeye. Yeye hata ukimfinya anajua, ana sense kila kitu, lakini hawezi kufanya chochote. Bwana Yesu. Wamehangaika Muhimbili, wameweka waganga, imeshindikana. Muhimbili akaambia sijui mishipa imefanyaje fanyaje, haya afanyie operation, mfanyie operation, hawafanyi. Mfanyie operation, hawafanyi. Kama nenda nyumbani, makakuona hapa hamna kitu, wakaona hamna kitu. Wamekuja na nikaanza kuonyesha joka, maana hata angefanyia operation aidha angekufa au tatizo lingebaki pale pale, kwa sababu ni tatizo ambalo lipo katika ulimwengu wa roho. Chochote katika ulimwengu wa roho kinashughulikiwa kiroho, sio kimwili. Ukishughulika kimwili ni kupoteza pesa, ni kupoteza nguvu zako, ni kupoteza muda wako, kwa sababu hakuna chochote. Nimeombea watu wengi sana wenye uvimbe. Kuna baadhi ya watu wakuta wananiambia nimefanyiwa operation saba, lakini tatizo liko pale pale la uvimbe. Operation saba, maanake walitoa uvimbe mara kwanza, uvimbe ukaonekana umeisha, ukaanza tena, anatoa mara ya pili, unaanza tena, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, uvimbe unaanza. Alikuja kaka mmoja amevimba tumbo liko hivi, ndio akasema nimefanyiwa operation saba. Nimesikia ushuhuda hata niliweka. Bwana sana.